Asubuhi njema ambayo yenye baridi chakaa. Nataka siku ya leo tuzungumzie kitabu cha Mathayo 24. Maana kila maneno ambayo yameandikwa kwa Biblia, yawe magumu au rahisi, yote yanafaidi Mkristo wa siku za leo. Kwa hivyo kabla hatujaomba, kulingana na mujibu wa Timotheo wa kwanza 2:1, tutangulize kwa maombi. Mtakatifu, muweza wa yote, asante kwa kutuonekania siku ya leo. Tuendapo kuchambua maandiko yako, katuongoze na ni jina lako litukuzwe. Amina. Kwa hivyo siku ya leo, ndugu zangu wapendwa, ambao mmeishi kunifuatilia na kupata mafundisho kupitia video ambazo tunazoziachilia hapo za mahubiri, leo kuna kitu ambacho kimenifanya niende kuangalia hichi kitabu ni cha Mathayo 24. Maana nikiwaambia siku za mwisho ndizo tulizo na hizi ni siku za mwisho, wengine hawataki kuniamini. Sasa nataka tuangalie maandiko yanasemaje, na nitawawekea picha ama video zote za vile ulimwengu unavyoendelea ili tujue kweli kabisa tuko siku zipi hizi. Maana nataka kuhakikishia tuko katika siku za mwisho. Mupende msipende, muruke juu muanguke chini, mnapaswa mjue kwamba tuko siku za mwisho. Nitaanza kitabu ni cha Mathayo 24 papo hapo inasema mstari wa 3 ndipo nitaanza. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, ni Yesu sasa, wanafunzi wake wakamuendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Sikiza sasa dalili ya kuja kwa Yesu Kristo. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kabisa, kwanza kabisa watakuja wengi kwa jina la Yesu wakisema wao ni Makristo, ni Kristo, wakidanganya wengi. Acha tuangalie huyu ambaye sasa amekuja kwa jina la Kristo ni nani?
Chesa ameuliza Yesu wa Tongareni majina yake kamili ni nani? Saa hii jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu. Mimi ni Yesu, nayo ni kazi yake Baba Mungu.
Sasa utaniambiaje huyu hilo andiko halijatimia ambapo Yesu anasema wengi watakuja kwa jina lake? Ukiangalia mzee ni mzee ambaye amekula viazi vikamharibikia, akaamua aseme yeye ni Yesu. Ilihali maandiko yanatuambia Yesu atakapokuja atakuja na utukufu na hakuna jicho ambalo halitakaweza kumuona. Kwa hivyo acha tuendelee kuangalia ili fungu tuchambue zaidi. Yesu akaendelea kusema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na ukiangalia kabisa hao watu wako na watu kabisa, watu wengi. Inasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitisho, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado haujafika. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Sasa swali kwako unayenitazama, kutakuwa na vita kila nchi. Wacha nataka niwaonyeshe nchi ambazo ziko na vita, na kati ya nchi hizo kuna zingine, kuna kama Iran, kuna Iraq, Kenya yenyewe tuko na vita baina ya Gen Z na serikali. Kwa hivyo hili andiko linatimia.
Baada ya kuchukua mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, waasi wa M23.
Kongo wako na vita baina ya Kongo na Rwanda. Tanzania wako na vita baina yao wenyewe kwa wenyewe.
Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa siku ya jana alitoa onyo kali kwa wale wanaotoa matusi kwa viongozi wa serikali katika mitandao ya kijamii.
Ukienda mahali kunaitwa Urusi, wao wenyewe wako na vita na Wakorea. Kila mahali ni vita, vita, vita. Hiyo inatudhihirishia kwamba kabisa unabii unatimia na tuko katika siku za mwisho.
Msigwa anasema.
Wacha ni kuangalia mambo mengine. Ukisoma kitabu hicho hicho aya ya 11 inasema, na manabii wengi wa uongo wataondokea na kudanganya wengi, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Sikiza, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbie mlimani, naye aliye ndani aishuke kuchukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Sasa wacha turuke mpaka mstari ambao ni wa 22, nasema, na kama siku hizo zisingalifupishwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati mtu akiwaambia tazama Kristu yupo hapa na yupo kule, msisandiki. Sikiza sasa Biblia vile inatushauri. Mkiambiwa Kristu hako hapa na pale, msisandiki. Kwa nini? Tuendelee kusoma. Wakati huo msisandiki, kwa maana watatokea makristu wa uongo.
Chesa ameuliza Yesu wa Tongareni majina yake kamili ni nani?
Hawa unaona hapa chini. Hawa sijui wanajiita Jehova Wanyonyi, mwingine ametokea anajiita Mungu.
Saa hii jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili.
Mimi ni papa yake, na nikiwa papa yake si really Jesus.
Ziona. Inaendelea kusema, tazama mumekwisha kuwaonya mbele, basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke yumo nyumbani, msisandiki.
Unamjua Jesus?
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivi ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo atakavyokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu yatakapoomboleza akija juu ya mawingu, pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule. Kwa hivyo tumeweza kuangalia mpaka fungu la 31. Sitaendelea zaidi, lakini nitaendelea kuwashauri ndugu zangu, yale yote mnayoona yanatendeka duniani. Unakuta kama nchi ya Kenya, viongozi wanasononeka, rais wetu wa Kenya wanapitia mashida mingi. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia, wakuu wa ulimwengu wanadhoofika. Sababu na washuhudia nyote, tuko katika siku za mwisho. Sitanyamaza kimya mpaka ule mwisho utakapofikia, kuwaonya watu, kuwapitishia habari, kuwakumbusha kwamba mkumbuke tuko katika siku za mwisho. Swali ni kwako. Ukisikia mgeni anakuja kwako, lazima umtayarishie nyumba, umuongojee vizuri. Sasa swali ni kwako, je, ukisikia Yesu anarudi hivi karibuni, unapaswa umngoje kwa namna gani? Kwa hivyo tengeneza njia zako, yote uyatendayo jiulize kama yamekubalika kimaandiko. Na tutakapopatana katika hiyo kanda nyingine ama video nyingine, tutaweza kusoma mengi. Muwe na siku njema.